Just buy for their children, but the government should give those whose families cannot afford. Aha, tunaye McDonald Harrison Jr. anasema Mchipuko K24, vitu kama sodo, kondomu vinapaswa kuwa vya bure na viwe rahisi kupatikana. Asante sana McDonald Harrison kwa hisia zako kuhusiana na swali hilo la siku. Na vile vile pia mtazamaji, wacha tupate kujua basi wageni wetu wana yapi ya kutaja kuhusiana na hisia hizo ambazo zimeweza kuwasilishwa. Labda nianze nawe Maryben Omolo, hisia zako ni zipi kuhusiana na hilo? Manake Wakenya wanasema kwamba visodo vinafaa kuwa vya bure, ikifika ni wakati pia mipira ya kondomu ni ya bure. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na hilo?
Hapo kuna tatanishi kwa sababu unaona zile kampuni ambazo zinatengeneza hizi visodo hawatengenezi vya bure, kwa sababu mimi kama mwenye biashara kuna kitu ambayo tunaita ROE, returns of investments. Sasa pale kuna wafanyikazi, kuna taxes, kuna stima, kuna hizi vitu mingi ambao au wenye kampuni lazima walipe. So unapata kupeana zile sodo ama visodo vya bure ni ngumu. Sasa hapo ndo mi mwenyewe kama Mary Ben ningeshawishi government yetu inunue zile visodo kutoka kwa hizi kampuni, kisha watupe bure ama wape wale watoto bure. Lakini pia kuna shida. Kuna wakati nakumbuka 2016 former president His Excellency Uhuru alipitisha bill, Basic Education Amendment, akasema kwamba shule basic, informal, formal school wanafunzi wa kike wapate zile visodo bure. Lakini unaona hapa kuna tatanishi kwamba zile informal school kule kwenye slums hawapati hizi visodo. Sasa kuna imbalance. Kuna mmoja amesema tunalipa taxes. Hapo ni kweli. Government inaweza kuwa inachukua hizi taxes, wananunua zile visodo kwenye hizi kampuni kisha wanapeana bure. Kuna wakati ambao tulianza kampeni ya kutengeneza visodo hizi ambao unaweza osha, the recyclable ones. Lakini unapata zile familia wale ambao wanaishi kwenye slums, unapata kila saa wanazidi kushare. Naweza tumia nioshe, nikupe kama dadangu utumie uoshe, lakini tukapata kuona inaleta or rather inasambaa maugonjwa. Sasa kila ambacho mimi ningependa kuambia government, hao wenyewe wasitegemee kupata zile visodo vya bure kupitia kwenye hizi kampuni za kibinafsi. Hao wenyewe wachukue zile taxes ambazo tunalipa, wazinunue na kisha watuletee kwenye shule, na wasichague na wasibague, kwa sababu tunaweza sema tunaweza assume kwamba kuna ule ambaye anatoka familia ya kitajiri anaweza nunua, hiyo tuta assume. Unaweza pata kuna mwanamke ama kuna msichana ambaye anaona aibu kuitisha mzazi, pengine anatoka kwa familia ya single father, anaona nitaendaje kwa babangu nimueleze nimeanza siku zangu za mwezi. Ye mwenyewe anategemea gani ile ambaye anapewa shuleni. Sasa pata tukianza kusema hata zile kuna mwenye amesema mipira za kufanya mapenzi tunapewa bure, ni kweli inakuja bure. Ukiingia kwa government premises unazipata hapo. Lakini sasa unaona kwa wale ambao wanazileta inatoka wapi? Ujerumani. Sisi wenyewe ndio tunatengeneza. Sasa lazima tu consider na tu balance kwa wale wenye kampuni na pia government.
Naam, asante sana. Labda kwako Fani, wazo lako ni lipi? Maanake unasema kwamba ulianzisha ili shirika lako la My Flow Foundation wakati wa ujio wa COVID. Na katika ujio wa COVID hapo ndipo taifa lilirekodi nambari ya juu zaidi ya mimba za mapema hasa miongoni mwa watoto. Unapata kweli swala la sodo ni swala ambalo kidogo alipewa kipaumbele licha ya kwamba linachangia pakubwa madhara. Maana unapata mtoto anachukua labda anadanganywa tu na mapeni madogo, hata labda na mtu wa kuendesha bodaboda anasema kwamba nitakununulia, kisha baadaye anapachikwa mimba. Tutafanyaje ili kuweza kuziba pengo hili?
Ni kweli 2020, 2021, wakati ambao COVID ilikuwa juu sana, wasichana wetu hawakukuwa shuleni. Na kutokuwa shuleni kuna changamoto mingi. Unapata ya kwamba wako na muda mwingi wa kufanya mambo ambayo hawahitaji kufanya. Kwa swala la hedhi, wakati ambao wanaanza hedhi, sana sana hao ambao wako kule vijijini, kule kwenye slums na hawana ile hela ya kununua pads. Sasa unapata wanadanganywa sana na wanaume wengi. Na ndio kwamba ni kweli ulipata wakati huo around 70% of Teenage girls ambao walikuwa nyumbani walipata mimba. Kila county ilirekodi a very high percentage ya hawa wasichana, na wengi wao research ilionyesha ya kwamba ilikuwa ile ambayo tunaita kwa Kiingereza transactional sex. Walikuwa wana engage na hawa wanaume, wanawadanganya, wanawapatia pesa za kununua pads. Sasa hili ni jambo ambalo ni kubwa sana na ni changamoto kubwa katika Kenya nzima. Ndio. Sasa sisi huwa tunaenda huko kwa wasichana, kwa slums, kwa shuleni, popote ambao wasichana wako na hawawezi pata hizi tunaita pads. So we talk to them and we encourage them. But the issue that transactional sex is happening ni jambo la kweli, linaendelea sana. Na huwa tunasema kwamba wazazi, walimu na elders wote katika kijiji wakuje pamoja kuongelelea hili jambo, kwa sababu utapata mzazi peke yake hawezi. Ndiyo yeye ndiye anakuwa na huyu mtoto, lakini hatajua. Mtoto asipomwambia hatajua, na wakati mtoto anashika mimba pia mzazi hatajua, mzazi atashtukia tu.
Naam, naam.
Mtoto ako na mzazi nyumbani, asipokuwa nyumbani ako shuleni, kama hayuko shuleni pengine yuko kanisani, ama kama hayuko kanisani pengine yuko kule kwenye community. So we bring all these people all together na tunawaambia ya kwamba tusemezane ama tusaidie kusemezana na hawa watoto. Tuwaambie ya kwamba ukihitaji hili mwambie mama yako, mwambie mwalimu ama mwambie mtu yoyote ambaye atakusaidia. Usi-engage katika hili jambo la transactional sex kwa sababu litakuumiza wewe kibinafsi kama msichana.
Naam, asante sana.
Ndio.
Labda kabla sijaelekea upande mwingine kwa mwenzangu ambaye ni Busara, labda kidogo tangu ufungue ili shirika umeweza kufikia wasichana wangapi katika upande mzima wa mchakato mzima wa kuwapatia visodo vya bure?
Nilianzisha shirika langu July 2020, na kuanzia July 2020 hadi wa leo tumekuwa able kufikia wasichana 5000 na hiyo Dignity Care Package.
Naam.
Yeah.
Sasa unatarajia labda kwa kipindi cha miaka miwili utakuwa unafikia zaidi kuliko hicho kiwango?
Tutakuwa tunafikia, unajua serikali haipeani hizi pads. Ndiyo ya kwamba inafaa kuwa inapeana, lakini vile mwenzangu Mary amesema, katika zile slums na kule vijijini hawafikii huko. Sasa hili swala liko na ni swala la kila mwezi. Sasa wakati ambao tunawezeshwa sisi kama organization huwa tunapeana. Sasa tarajio langu ni kupeana as many as possible.
Naam.
Yeah. Na pia serikali na watu wengine wakija watusaidie kupeana, itakuwa ni sawa.
Na Maribel Omola alitaja hapo awali kwamba alipoanza hedhi kidogo hakuwa anajua hata atumie nini, ilimlazimu labda akatumia kitambara pale ili kujisitiri na katika hiyo hali.
Ndio. Ndio.
Anawasilisha hisia na sauti za wasichana wengi kidogo humu nchini ambao wakati mwingine wakianza hiyo hedhi hawajui wafanye nini. Labda madhara huwa ni yapi wakati mwingine, maanake si wote wanatumia vile vitambara ambavyo ni safi. Labda madhara huwa ni gani wakati ambapo labda hautumii ile sanitary towel ambayo ina viwango hitajika, madhara huwa ni gani pia?
Ndio. Hiyo ni shida kubwa sana. Watoto wengi sana ambao wanaanza hedhi huwa wanapatikana na hiyo changamoto, hajui atatumia nini. Asipokuwa na ule mtu mkubwa ambaye atamwelekeza atumie pad na amfundishe vile kuitumia, wengi wao hutumia vitambara, wengi wao hutumia makaratasi, na hiyo hukuwa na madhara yake. Hygiene ambayo tunasema hygiene, usafi, na pia tunasema infections. Ukitumia kitambaa na ukose kukiosha vizuri, kitakuwa na uchafu. Unapokivaa, sisi huwa tunasema tuko very sensitive. Ukivaa suruali chafu ama uvae suruali ambayo haijakauka ama uvae anything yenye ni si haifai, utapata hizi infections. Sasa unapata kwamba wanapotumia hizi makaratasi, wanapotumia vitambaa, wanapotumia hizi mattress, wengi ukata mattress, they are subjecting themselves to a lot of infections. Unapata wanaanza kukuwa na Magonjwa mbalimbali huku chini.
Naam.
Madhara ni mengi sana.
Naam.
Ndio.
Asante sana mtazamaji, hizo ni hisia zake Mary Ben Omolo, mwanaharakati wa masuala ya kutetea masuala ya mtoto na vile pia mwanzilishi wa My Flow Foundation Fanny Kwega, kuhusiana na usafi wakati wa hedhi miongoni mwa mtoto wa kike. Nimrushie mwenzangu Busara Naman usukani aendeleze mjadala mzima katika kaunti tofauti. Kwako Busara.
Naam, asante sana Anyula. Na moja kwa moja tukisalia katika swala lili hili ya afya ya hedhi, basi tuelekee katika kaunti ya Kajiado. Manake unajua wakati mwingi watu kuna ile dhana kwamba wale ambao wanaishi vijijini kule ndani ndani ndio wako na changamoto ya ukosefu wa visodo, lakini pia kuna wale ambao wanaishi mijini bado wanapitia changamoto hiyo hiyo. Basi moja kwa moja tuungane na mwanahabari Christine Musa na mengi zaidi.
Naam, asante sana mwenzangu Busara Naman pamoja na Feidha Nyula hapo studioni. Nimewapata kwa njia mufti kabisa, na tukizamia tu swala hilo la sodo kati ya wanafunzi, nizungumze na mtaalamu mmoja ambaye pia ni mwanaharakati wa kutetea haki za watoto. Atupashe tu pengine akizingatia zile takwimu wanazipata ya wale ambao hawawezi kupata zile sodo. Hali iko vipi haswa maeneo ya mjini kama hapa Kitengela, kwa kuwa watu wengi mara mingi wanaona kwamba wale wanaishi mjini wanaweza kuwa ama ni lazima wanaweza kuzipata hizi sodo. Karibia sana, anza kwa kujitambulisha, unazungumza na runinga ya K24 moja kwa moja. Tueleze hali iko vipi?
Asante sana Christine. Kwa majina mimi naitwa Jane Nguka. Mimi ni mkaaji wa hapa Kitengela na mimi ni mtetezi ya girl child, wa mama and any other social challenge that is facing the community. Kwa mambo ya sanitary ningependa kusema hivi, bado kuna challenge kubwa sana kwa issue ya sanitary sana sana kwa wanafunzi. Unapata mara mingi sana na hii ni kitu tumeongelea sana, unapata wanafunzi bado hawapati hizo sanitaries kwa njia ile inafaa, na hii sasa inawalazimisha wale hawawezi kupata kuenda kuingia kwa tabia zingine zenye sio mzuri kwa na wasichana. They go into things like prostitution, wanaenda na watu kama watu wa bodaboda. They go through a lot of challenges, and most of the time they confess when we talk with them, even when you are doing group counseling, you find that that is the challenge, because hawataki sasa wakipata periods itoke kwa tuseme kwa nguo, and they are in school and other students are laughing at them, so and the parents cannot afford. So hii inawasukuma hadi wafanye watafute kwa njia nyingine.
Tueleze tu pengine wewe kama yule ambaye amekutana na kesi kama hizi, ungependekeza ni nini inaweza kufanywa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanakusalia shuleni na wasikose kwenda shule kwa sababu ya kukosa sodo?
Ningependa kusema hivi, much effort have been done, lakini haijasaidia vile. So mimi ningependa tu ku urge we still do put more effort so that we can provide these sanitaries to girl child in more schools or even in other public places. For example, we can have a bank placed, a sanitary bank. Let's say imewekwa mahali kama kwa chief, imewekwa kwa mahali kama kwa education office, somewhere where they go and they are identified genuine cases. We do collections of their data and then they go and collect them from there. So I think it is ni kitu ambayo iko supposed kuendelea. It should be an ongoing effort that they are told if you go to chief so and so, you will get there. If you go to such a such a school, such principal, this education office, you will go. So they just go and they pick, or they are given on monthly basis.
Ukizingatia hapa Kajiado haswa kule mashinani, mara nyingi zile wale wanajitokeza kuwasaidia wasichana wanawapa zile sodo.
za kufua. Unaona kama ni wakati mwafaka hizi sodo za kufua pia zipeanwe mijini?
Hizi sodo za kufua sio mbaya, hizo pia zinaweza peanwa mjini because once wameonyeshwa vile watafanya, they are actually good and you see it is economical. So hiyo naona ni sawa kabisa.
Asante sana kwa kuzungumza na runinga ya K24. Huyo amekuwa tu mtaalamu na mwanaharakati wa haki za watoto Jane Nguka, akielezea kwamba bado kuna changamoto sihaba, haswa masuala yanayohusiana na hedhi, akisema kuna bado ule unyanyapaa katika shule kati ya wanafunzi na pia hali ya umaskini inaendelea kuathiri masomo ya baadhi ya wale ambao hawawezi kupata sodo hizi, akipendekeza tu mikakati zaidi inapaswa kuwekwa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hawasalii nyumbani na hawapati ule unyanyapaa kwa sababu ya kukosa sodo. Na kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado, narejesha kwenu studioni.
Naam, asante sana Christine Musa. Bila shaka uhaba wa sodo ni changamoto sana kwa wasichana. Na tukiondoka Kajiado tuelekee katika kaunti ya Baringo ambapo changamoto pia ni hiyo hiyo, wengi wakilazimika kutumia pamba katika jitihada tu ya kujistiri, wengine pia wakikosa kwenda shule kutokana na ukosefu huo. Moja kwa moja tuungane na Winnie Tuitowe kutoka Baringo atujuze mengi zaidi. Kwako Winnie.
Your gifts.
Naam, shukran Busara. Na katika kaunti ya Baringo kama ulivyosema, hii leo tuzungumzie masuala yanayohusiana na afya ya hedhi. Na huku mashinani tunaona kwamba wakina mama wengi na wasichana hupitia changamoto haswa wakati wako katika siku zao za hedhi.
Makofi.
Wasichana wengi ambao wanaenda shule wanalazimika labda kutoenda shule, na sana sana hiyo inachangia wao labda kuacha masomo.
That is Baringo honey, pure authentic from Acacia. Thank you.
Na kwa mingi zaidi tu acha nizungumze na mkazi mmoja hapa kaunti ya Baringo ambaye ni mama, atueleze baadhi ya changamoto ambazo kina mama na wasichana wanapitia labda wakati wanapokuwa katika siku zao za hedhi.
But in that order, Makofi tena jameni, makofi, asante sana. WFP team. Reverend Cherop, kuwa tayari hapa kwa maombi.
Kwa jina, anza kwa jina.
Asante sana.
Njoo hapa.
Kwa majina ni Veronica Rusang, ni mwenyekiti ya Ushanga Kenya hapa Baringo County, na pia ni wa Culture Promoters.
From WP.
Kuna changamoto sana kuhusu hiyo siku ya hedhi ya wasichana ama wanawake hapa, kulingana na vile unaona hapa kaunti yetu ni asal, ni hakuna hata saa hii watu wanategemea Elgeyo Marakwet ama Uasin Gishu kununua chakula.
Asante. And make sure you take tamarind, ukwaju as you go. Combine tamarind and honey, the best detox. And don't take anything for 2 hours thereafter.
Sasa ni shida sana wasichana wetu wengi masiku hizo wanakaa nyumbani kupita siku 4 5, ambaye ni shida sana, atapata masomo imepita yeye, so iko shida kubwa
All right. And finally, Your Excellency, we request that you hand over the certificates to one person to represent the others, to the technical working group, one to receive on behalf of the other. Just only one.
kwa wakati huo ya hedhi kwa wasichana wetu.
Daudi Luka Ayengo, he receives on behalf of all the others.
Unadhani kwamba ni nini ndio inachangia labda kwa kina mama hao ndio wapate hizi tatizo, labda nini inachangia sana sana hao kukosa kumudu ama kupata pesa za kununua hizi visodo?
Receive. Ann Kimwa, on behalf of Health. Give her two, quite fast. All right, thank you.
Ni umaskini, ukiona vile area iko ni umaskini, mahali iko highland kidogo, hakuna mahali pa kulima, so ni umaskini mwingi sana, na pia kwa mahali pengine ni culture bado
On behalf of all the others. Bas, sote tusimame. Thank you, Your Excellency, for that. So that, thank you, Chairman.
hawana hizo, hawaoni kama ni ya muhimu sana.
All right.
Ndio
Then, can we now remain upstanding for the closing prayer?
Na labda kwa wasichana ambao wanaenda shule, unadhani kwamba nini inafaa kufanyika ndio hao wasichana ambao wanaenda shule wapate kusaidika wapate hizi visodo?
Maombi ya ufunguzi. Oh, okay, hold on. Members of the press, just a minute.
naona ni vizuri sana kama wasichana hao wangesaidiwa, wangepata msaada ya hiyo siku hizo za hedhi, hasa kwa wale wako kwa mashule. Ni vizuri sana kama wangesaidiwa.
Naam, asante sana. Ni baadhi ya maoni kutoka kwa mama huyu ambaye ni mkazi wa kaunti ya Baringo akizungumzia tu masuala ama matatizo, changamoto ambazo wasichana na kina mama wanapitia haswa wakati wanapokuwa katika siku zao za hedhi, na ameweza kusema kwamba labda umaskini umechangia sana kwa familia zingine wanakosa labda kupata pesa za hao wasichana kununua hizi visodo, na hivyo basi zinawapelekea kukosa shuleni kama siku 5 kila mwezi. Unapata kwamba wasichana tofauti labda katika kaunti ya Baringo wanakosa kwenda shule wakati wako katika siku zao za hedhi, na hiyo inachangia wao kutokamilisha masomo. Wakati mwingine wao pia hupata changamoto za Kudanganywa labda na watu kwamba lazima wafanye jambo fulani ndio wawapatie pesa ya kununua hivi visodo. Ni hayo kutoka kaunti ya Baringo, kwako Busara.
Naam, asante sana Winnie Tuitoek. Na huyo mama amegusia jambo hapo, anasema kwamba haoni kama kuna umuhimu mkubwa sana wa kununua sodo, maanake anaangalia hivi anaona ni bora nunue chakula, sodo si muhimu, na anasema ni tamaduni. Naam, bila shaka swala hilo litakuwa linaangaziwa upande huu mwingine wa studio, lakini kwa sasa mtazamaji, tuelekee bungeni, maanake mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o anafika mbele ya kamati ya Senate ya uwekezaji wa umma, kaunti na fedha maalum. Na mtazamaji, moja kwa moja tusikilize yanayojiri kwa sasa.
These sample reports just to give you a feel of what we are doing. And if you think they are helpful, you can encourage us and also help us to get more funds to visit all their counties.
In fact, you should periodically be providing the monitoring and evaluation reports for funds to this committee. Yeah, and maybe that would be another additional request in your letter, what we can do for you in this process.
Thank you very much. I will note it down, Honorable Chair.
Okay, members. Oh, she has still more questions. Okay.
On the follow-up question from Senator Oketch in terms of the supplementary budget for Narok. Allow me to submit the letter that we wrote to Narok so that we can see whether this matter has been addressed. But when I sat with Senator Ledama, we looked at all those areas. Indeed, we called the officer responsible, and he did a letter. But because I cannot remember offhand, please allow me to submit the same letter again to the chair so that we can see how this matter has been addressed. Yes, but also to add that my office monitors the ceilings. So every time the draft budgets and the final budgets are brought, we are always checking to see that they have kept them within the ceilings given by CRA. So the way we work with CRA is that the ceilings they give become like law to us. So we are supposed to enforce them. Yes. So thank you.
Okay, very well. I think members, because of time, we will adjourn, but before we adjourn, maybe we have a closing remarks from the controller of budget, if there is any. If not, then I will make closing remarks and we adjourn. Okay, sorry. I think senators, anyone who has a closing remark?
Na mtazamaji, ni kikao ambacho kinaendelea katika jumba la KICC hapa jijini Nairobi, ambapo mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o anafika mbele ya kamati ya Senate, mtazamaji, akizungumzia tu swala zima la uwajibikaji wa fedha za kaunti. Bila shaka ni ripoti ambayo anaitoa kuhusiana na uwajibikaji wa fedha za kaunti kutoka kaunti mbalimbali. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunaipata kwa kina hapo baadaye katika taarifa zetu ama taarifa zetu za saa 1 na hata saa 3, lakini kwa sasa niruhusu nichukue mapumziko mafupi. Nikirejea ni mengi zaidi ndani ya Mchipuko.
Now, Mchipuko, the news and current affairs program that covers events happening in the 47 counties as they happen, hosted by Busara and Robbie. Next, live news bulletin with stories from within the country and across the borders on our lunchtime bulletin, K24 News Cut. And later, the interactive sports show Jungu la Sporti that features the latest sports news, features, trends, hosted by Abula Ahmed.
Rhythm Vibes.
Can you stop for a minute?
With MC Fullstop aka Spider Miner alongside the superhero DJ Navel. Each and every Thursday from 10 p.m. hadi Magizani. Sato from 11 a.m. till 1 p.m. only on K24 TV. Tune in.
Thoughtful and profound. Are you waking up to face the world or worried over the rising inflation?
We are heading in the right direction.
Vita zijakuwa vizuri sana.
We should give the government time.
Active participation in public debates on the state of the nation.
Price of food was supposed to go down.
Everything cannot be done within a day.
Have we discussed the economics of CBC?
It is not a bad idea.
Views and reviews.
We must say no to GMOs.
So we should not get worried.
Court has never been a solution to industrial unrest.
It should not be politicized.
A reflection of the voice of the people.
It's a new day and a new dawn on K24 with Anki Doris Ombat, Monday to Friday at 6 a.m.